Tia mundu wako ukavune, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna, vuna. Shangilia Yehova, shangilia Yehova, jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Je, uko tayari? Are you ready? Uko tayari kwa neno la Bwana? Uko tayari kwa ukombozi? Uko tayari kufunguliwa? Oh, haleluya! Roho ya Bwana iwe juu yako. Omba pamoja na mimi, vyombo vikitulia. Yehova, ninalibariki jina lako kwa damu ya mwana-kondoo. Ninasimama patakatifu pa mbinguni, aga yale mafuta na yale moto kwa jina la Yesu. Mtumwa wako, mjoli wako Elisha anene neno lako kwa nguvu na uweza wa moto wa Roho Mtakatifu. Nami ninazikamata, ninazifunga kila falme na mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anga lisikie, ardhi isikie, kwa jina la Yesu, lile neno lenye nguvu lililo moto, uweza wa Bwana uletao wokovu kwa damu ya mwana-kondoo, likawe ni upanga zaidi ya upanga ukatao kuwili. Wasikilizishe neno lako makutano hawa, watu hawa, neema yako, nguvu zako ziwe juu yake. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fanya namna hii kama unanipenda.
Unanitia moyo kwamba tuko pamoja mimi na wewe. Haleluya.
Basi mwambie jirani yako na kualika kwenye ibada ya leo. Amekuelewa eh?
Amen.
Basi nianze kumshukuru Mungu kwa maana ni siku nyingine ya kipekee tena niko mbele zako. Si kwamba nimesoma sana, nina elimu ya kutosha. Si kwamba mimi Mungu ananipenda sana, isipokuwa nimekuwa na nafasi ya siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Basi nishukuru madhabahu, viongozi wangu,
Mchungaji na askofu wangu, Mungu akubariki, na wachungaji na wazee wa kanisa na makatibu, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bila kumsahau kiongozi wangu na mwenyekiti wa vijana na jopo zima la uongozi. Mungu wa mbinguni
awabariki sana.
Vijana mpo? Hebu simama mwambie Bwana. Haleluya. Nataka nione vijana wenye nguvu wakimtumikia Bwana, wakisema amina kubwa. Inuka sema amina.
Nataka nikwambie na wewe unisikilize vizuri. Katika ujana wako una mambo makubwa ya kuyafanya. Na maana ya kusimama hapa, nimesimama katika ibada ya vijana, lakini kwa ulezi wa askofu wetu Eliasaph Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, mwambie shetani kuanzia leo, ama zangu ama zako,
nitakimbia, nitaifanya huduma ya Bwana, nitaifanya kazi ya Mungu, nitayafanya mapenzi ya Baba. Alidhani anakuzuia, alidhani anakuzuia, alidhani anakuzuia, kumbe anakusindikiza, anakusindikiza kwenye mafanikio, anakusindikiza kwenye mambo ambayo Bwana ameyaweka mbele zako. Sema amina kanisa.
Na nataka nianze na shukrani tu kwa sababu tunapokuwa hapa Ni sehemu ya kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe mfano mmoja, ni mfano tu, bado niko kwenye kumshukuru Mungu. Unajisikiaje siku unaambiwa njoo kuna zawadi yako? Namna unavyojipanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasema zawadi gani, lakini unajisikiaje siku unaambiwa njoo kuna zawadi yako? Yaani utajipanga, utajiuliza zawadi gani? Yaani unajipanga namna isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo tunavyokuja mbele za Bwana. Bwana tuambia, njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Siku ya Jumapili ni siku ya pumziko, ni siku ya Bwana. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na nianze na maombi pia kwa wamama, ile kwaya yao sijui nini? Amen. Naona kidogo kama kuna kitu imeniingizia kichwani. Nilikuwa tu nauliza, je, kuna nafasi ya kuingia? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka ninyanyue mguu, lakini nikajiuliza, siku zote mnakaribishaga kwaya ya wamama, naogopa basi na mimi mbaba kuja kwenu. Sasa kwa sababu imebadilika, imekuwa silari.
Tutatembea
Bwana,
tutatembea na Bwana
siku zote za maisha yetu
tutatembea na Bwana,
tutatembea na Bwana, tutatembea na Bwana.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya!
Bado nawapa shukrani zangu vijana, na sio shukrani tu, endeleeni kuchapa mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo tumejiandaa kwa maandalizi haya kama vijana, ni siku ya vijana, na naona vijana tunazo nguvu, lakini bado hatujaamua kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Kiongozi wangu siku ya Jumatano alinifundisha somo zuri, akaniambia unataka kubalance. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anapozungumza kubalance ananielewa. Akanifundisha na vitu vingine, akaniambia tu unataka upunguze ulafi. Japo nilileta taratibu taratibu, ila ilinisaidia, maana mimi kwa chapati 3, 4, 5 ilikuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mandazi 9, 10 hata mpaka 12 nilikuwa nafikiria, lakini amenisaidia kunitoa sehemu moja kwenda nyingine. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kama ni budget, mama nyumbani sasa hivi anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Anafurahia kwa sababu nilikuwa nimezidi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka ile nafasi ya kusema leo ni Ijumaa, nataka nimchungulie Bwana, nataka nimwendee Bwana, nataka nifunge japo masaa 12. Naona shida. Hebu fikiria mandazi 12 mpaka ufute la kwanza, la pili, mpaka la kwanza, mpaka la 10. Jamani, unajua sio mchezo eh? Lakini kwa sababu ya kubalance. Kwa hiyo vijana, niwatie moyo kwamba hebu tubalance jamani, tumtafute Mungu na Mungu naye tumpe nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
Kwa hiyo nizidi kuwapa shukrani kama vijana, endeleeni kuifanya kazi ya Bwana namna hiyo. Nawapa shukrani viongozi wangu ambao mnaendelea kusonga mbele, endeleeni kusonga mbele, tuifanye kazi ya Bwana kwa pamoja. Haleluya. Hebu vijana nyosheni mikono namna hii. Basi wote ni vijana. Hebu jipigie makofi. Tunao muda mfupi sana, ila nikuombe akili zako na ufahamu wako ulisikilize neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unavyovijua, lakini Mungu leo atavileta kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye ibada hii, nikukaribishe kwenye nyakati hizi ambazo Mungu anakwenda kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini haujui Mungu ameandaa nini, lakini naona wewe amekuandalia chakula. Ninakuona na wewe Bwana amekuandalia chakula hata kupita. Nazungumza na mtu mmoja kwamba hakuna
Akiwa hajashiba, akiwa hajapokea, akiwa hajabarikiwa, akiwa hajainuliwa, Bwana yuko mahali hapa, na ninakushuhudia kwamba Mungu aliyeniinua jioni ya leo ana makusudi na tumaini la mchana wa leo. Sema amina kama unanielewa.
Fungua kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 37 na mstari wa kwanza mpaka 13. Kichwa cha somo: mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo au ujumbe wa mchana wa leo, mifupa mikavu.
Haleluya.
Amen. Karibu msomaji.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 13 nitasoma.
Naam.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ndio.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Yes.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nitawaingizieni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema Bwana Mungu akamtokea nabii Ezekieli wakati yuko mahala pa nje, roho yake ikachukuliwa.
Hebu sema ikachukuliwa.
Roho yake ikachukuliwa. Wakati imechukuliwa roho yake, Biblia inasema akapelekwa mahala.
Wakati wamefika kwenye uwanda mkubwa, akatazama kwenye ule uwanda, akaangalia kwenye ule uwanda, akaona mifupa mikavu. Hebu sema mifupa mikavu. Akaona mifupa mikavu. Akiangalia anaona mifupa mikavu. Akiangalia anaona mifupa mikavu. Bwana Mungu akamwambia, ewe mwanadamu, hebu naomba uniambie, mifupa hii unayotazama inaweza kuishi? Mwanadamu akamwambia, ee Bwana, wajua wewe, kwa maana nguvu za kuifanya ishi hizo nguvu unazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia mwanadamu ya kwamba sasa nisikilize vizuri mwanadamu, nisikilize mwanangu vizuri, itabiria mifupa hii. Mifupa imekauka, mifupa haina nyama, mifupa ni ya muda mrefu, mifupa haina hata tumaini la kuamka. Maanake ni kwamba kichwa kiko kwake, miguu ipo kwake, mikono ipo kwake, hakuna mawasiliano. Lakini Bwana anamwambia mwanadamu ya kwamba ewe mwanadamu, naomba uikabilie mifupa hii, inuka uikabilie mifupa hii. Haleluya!
Unajua vitu vingine vinataka imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaambiwa mifupa iliyokauka imejaa. Na mnaelewa fuvu namna inavyokuwa. Kwa wale Wachaga ndugu zangu na marafiki zangu, nasikia kuwepo kuna sehemu kuna maonyesho ya mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama walikudanganyaga walioniambia. Haleluya. Anaambiwa itabirie iweze kuishi. Mifupa mikavu. Anaambiwa aitabirie iweze kuishi.
Ezekieli akaiambia mifupa, enyi mifupa mikavu, enyi mifupa mliyokauka, enyi mifupa msio na uhai, enyi mifupa msio na tumaini, enyi mifupa msio na haja nyingine mnayoiona, enyi mifupa mikavu, ninawatabiria, ninawatabiria kwa neno la Bwana, ninasema amka, ninasema amka, mifupa mikavu. Biblia inasema mara mfupa wa kwanza ukasogeleana, mfupa mwingine ukasogea, mkono ukaja, mguu ukaja, kichwa kikaja, vidole vikaja, mgongo ukaja, akapatikana mwanadamu. Na mimi mchana wa leo nakutabiria kwamba amuka ulikolala, amuka ulikosinzia, amuka ulikokamatwa, amuka ulikofukiwa, nguvu ya Bwana inakuja. Pokea, pokea nguvu ya Bwana, pokea uamke, pokea ulikolala. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Mifupa mikavu ikasogeleana, mifupa mikavu ikasogeleana, mifupa mikavu ikasogeleana.
Biblia inasema Ezekieli akashangaa, anatamka kama mwanadamu, lakini mara akaona mishipa juu yake, mara akaona nyama juu yake, mara akaona ngozi juu yake. Alipoangalia kwa makini, Biblia inasema wale watu walipogusa vile vile ngozi iliwafunika, wala hawana pumzi.
Hebu sema pumzi. Wamekaa kwenye uwanda, na ule uwanda Biblia inasema ulikuwa ni mkubwa, na kulikuwa kuna mifupa mikavu. Lakini Bwana amemwambia mwanadamu itabirie mifupa hii. Mwanadamu akachukua hatua, akaitabiria mifupa. Biblia inasema ikasogeleana, na mishipa mara ikaja juu yake, na ngozi mara ikaja juu yake. Wakati wamelala, Ezekiel anamwambia Bwana,
Mbona sasa hawaamke? Mbona sasa bado wamelala? Mbona sasa bado wamesinzia? Mbona sasa bado wameanguka? Bwana, sioni tumaini tena, sioni wakiamka wakitembea. Biblia inasema Bwana akamwambia Ezekieli, sikiliza, hebu ita pepo, ita nguvu ya Bwana, ita uwezo wa Bwana, ita mamlaka ya Bwana, ita mkombozi aliye hai. Hebu mwite Yesu Kristo. Ezekieli akaita upepo, Magharibi upepo uje, ita kusini upepo uje, ita kaskazini upepo uje. Mara ngurumo zikapigwa, akasikia Ezekieli upepo unakuja, akasikia kishindo kikubwa. Haleluya, haleluya! Naongea na mtu mmoja mchana wa leo ya kwamba wakati mwingine ulikuwa umefukiwa mahali, ulikuwa umezikwa mahali, kazi yako haiende, maisha yako hayaende, mipango yako haiende, hata wokovu ulionao umesimama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lazima tufike mahali tuwe kama kina Ezekieli. Bwana anatamani akutume, maisha yako nayo yanakutuma. Bwana anatamani akuchague, maisha yako nayo yanasuia. Nataka nikwambia kwamba mchana wa leo Bwana anakuuliza, nisikie neno la Bwana ya kwamba siku ya leo ni siku ya kwako. Nasema ni siku ya kwako. Nasema ni siku ya kwako. Ni siku ya kwako kwenye kazi yako, ni siku ya kwako kwenye ndoa yako, ni siku ya kwako kwenye ujana wako. Nataka nione vijana wakimshangilia Yesu. Nataka nione vijana wakimshangilia Yesu. Nataka nione kanisa likisema amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Ezekieli akaona jeshi kubwa, watu waliolala, lakini Bwana anamwambia
Hebu ita
huyo, mwambie upepo ukapulize pumzi kwenye hiyo miili iliyolala. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, kanisa la Bwana. Ezekieli akasimama, akawita upepo, akaita upepo, akaita upepo. Mara waliolala, mara waliolala wanaanza kuamka, wanaanza kuamka. Walilala wawili wakasimama, wakapiga hatua, wanakwenda kwa Bwana, wanakwenda kwa Bwana. Waliolala wanaamka mchana wa leo, waliofichwa wanaamka mchana wa leo, waliokamatwa wanafichwa mchana wa leo, waliofungwa wanaachiliwa huru, wanasimama, wanatembea, wanaondoka kwenye mafanikio yao. Aliyekushika anaondoka. Anza kutembea sasa, anza kutembea sasa, anza kutembea sasa. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema Ezekieli akaliona jeshi kubwa. Ezekieli akaona jeshi kubwa. Biblia inasema Ezekieli akaona watu walio wengi. Wale watu hawakupenda, lakini Biblia inaniambia kwamba
walikuwa kwenye bonde. Bwana Yesu asifiwe. Ni mifupa mikavu, lakini imelazwa kwenye bonde. Haleluya. Najua kuna watu wanalifahamu bonde. Wangapi wanaelewa bonde? Wale wa vijijini wenzangu mtakuwa mnaelewa. Mjini hapa mnaonaga magorofa tu. Wazo pale ile ule ni mlima. Lakini hauna miti kama vijijini kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo milima na mabonde. Sasa bonde ni kama sehemu kuna shimo, halafu huku kuna mlima. Kwa hiyo tunasema milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
wale watu walikuwa kwenye mabonde, maana yake walikuwa kwenye mashimo, walikuwa mahali ambapo hawafai tena, walikuwa mahali ambapo hawana tumaini, walikuwa mahali ambapo hawana wa kuwainua, walikuwa mahali ambapo hawana wa kuwaokoa, hawana tumaini kwao. Lakini nataka nikwambie, yamkini hata ya wewe uko mahali ambapo baba yako hawezi kuinua, mama yako hawezi kuinua, baba yako hawezi kuinua, baba aliyekuzaa hawezi kutoa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu ni mwaminifu. Mchana wa leo unatoka. Kama unielewi ndivyo mimi Bwana ameniambia
ya kwamba kaliambia kanisa langu, walioko kwenye mabonde, walioko kwenye mashimo, walioko kwenye machupa, walioko kwenye mikaka, waliofungwa na vifungo vya shetani wanatolewa.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana.
Ya kwamba nina diploma, nina degree, nimesoma, niko vile nimesoma, elimu ndiyo ipo kichwani, ipo na siwezi kupotea inakokwenda.
Lakini zaidi na zaidi aliyenileta hapa ni Yesu mwanaume aliye hai. Nami nakutangazia kwamba leo ni mchana wa leo unakwenda kupokea ukombozi, unakwenda kupokea uzima, unakwenda kupokea baraka. Sema amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ezekieli anaendelea, Bwana anaendelea kumwambia ya kwamba mwanangu Ezekieli, sasa sikiliza, hawa watu niliowaokoa, hawa watu niliowakomboa, nina sehemu nawapeleka. Hebu sema sehemu nawapeleka. Ehe, hawa ni wanangu, wapeleke katika taifa la Israeli. Ni watu wangu mimi, hawa ni watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaanza safari, lakini walipofika kule, Biblia inasema watu wa Israeli walianza kunung'unika ya kwamba mifupa yetu haina thamani tena. Watu na mifupa yetu tuliyoipenda haina thamani tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo walipozidi kuendelea, mstari ule wa 14 Biblia inasema akatuma Ezekieli akamwambia, nenda kawaambie,
Nitawatoa kwenye makaburi,
Hebu sema makaburi.
nitawatoa kwenye makaburi, nitawatoa kwenye makaburi, nitawatoa kwenye makaburi, nitawatoa kwenye makaburi.
Na hapo ndipo watajua ya kwamba mimi ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Anamwambia Ezekieli ya kwamba nenda kawaambie, nitawatoa kwenye makaburi, nitawainua na kuwatoa kwenye makaburi. Waliolala nitawaamsha, waliosinzia nitawaamsha, walioanguka nitawainua, wote walioko kwenye makaburi nitawainua na kuwasimamisha. Na hapo ndipo watajua kwamba mimi ni Bwana Mungu wao niliyewaumba, mimi ni Bwana Mungu wao ninayewapenda. Wote atawainua. Mchana wa leo nataka nikwambia kwamba ulinenewa kwa maneno mazito, uliambiwa kwamba hautaamka tena, uliambiwa kazi yako haitasonga, ulishatabiriwa tayari na mambo mbalimbali, ukaambiwa kipawa ulicho nacho na huduma, elimu ulio nayo, masomo ulio nayo, hautapiga hatua. Lakini nami mchana wa leo nakutabiria kwamba utainuliwa kwenye makaburi yao, utainuliwa mahali walikokufunga, utainuliwa kwenye majangwa, utainuliwa kwenye familia, utainuka, utainuka, utainuka.
Haleluya. Naona kuna kitu kinanisukuma nije huku. Panisamehe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mmoja mchana wa leo ya kwamba Hezekieli alikuwa mwanadamu kama wewe. Hezekieli alikula na kunywa kama wewe. Hezekieli alisimama kama unavyosimama,
Lakini alikaa kama nabii, akasimama imara, akatembea imara, akatembea imara. Mchana wa leo ninazungumza na vijana, ninazungumza na wamama, ninazungumza na wababa, ninazungumza na watoto ya kwamba Hezekieli aliambiwa, nenda kawaambie taifa kubwa, taifa limeanguka kwenye bonde, taifa nimeliamsha. Waliokuwa mifupa leo ni wanadamu, waliokuwa mifupa tena mikavu leo wamesimama, walioitwa wafu leo wamesimama. Nimewapa pumzi, nami nakutabiria kwamba walikuitwa masikini hautaitwa maskini tena, walikuitwa fukara hautaitwa fukara tena, walikuitwa mtu aliyedharauliwa hautaitwa.
Kwa jina la Yesu utainuliwa, kwa jina la Yesu unakombolewa, kwa jina la Yesu unakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Hebu sema amina kubwa. Hebu mshangilie Bwana namna hii. Hebu fanya namna hii. Amen.
Unajua tufike mahala tujielewe kwamba sisi ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mwanadamu una nguvu na Mungu amekuamini, lakini kuna mahali unatazama hauoni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni mwisho. Ingelikuwa ni wewe unaambiwa utabiria mifupa hii, hivi ungesemaje? Yaani kwa sisi Waha, sijui kama nimejitambulisha jina ndugu zangu, lakini ashukuriwe Mungu, naitwa Elisha Enoch Meshack. Najua ushanielewa mpaka tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elisha Enoch Meshack. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi Waha tungeambiwa tabiria mifupa. Hebu nisaidieni ndugu zangu kama mpo. Tungefanyaje? Yaani tungetamka, unajua sisi ni wepesi sana kuzungumza kilugha, pengine najikaza tu. Yaani nikwambia tunajikaza, si muda mrefu nitaanza kuchapa kilugha hapa hapa. Kwa hiyo najikaza, naendelea kujikaza na Mungu anisaidie nijikaze ili tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani angelijua bwana mama we.
Siwezi. Umenielewa? Nimechanganya lakini niko hivi watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ninaongea na baba mmoja, ninaongea na mama mmoja, naongea na binti mmoja ya kwamba leo utainuliwa. Waliokufunga wanakuachia, waliokamata wanakuachia. Wafu waliachiwa, wafu walisimama, na Bwana akawaandalia makao, na Bwana akawaandalia makao. Mchana wa leo unaona makao yako, mchana wa leo unaona makao yako, utakwenda
Kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Israeli wakaanza kunung'unika, waliokuwa wakaanza kunung'unika, lakini Bwana akawaambia, hata na wale ambao wako kwenye makaburi na wao nitawainua, nitawasimamisha tu, na wao watainuka tena, na mtawashuhudia, mtawaona. Bwana Yesu asifiwe.
waliolala na wao watainuka, walio kwenye makaburi leo nitawatoa. Bwana ananena wazi ya kwamba nenda kawaambia wenye makaburi, walioko kwenye makaburi na wao watasimama. Nataka nikwambia kwamba umefungwa na majini, umefungwa na mapepo, huo ni mfupa mkavu, hauwezi kumshinda Bwana. Maisha yako yaende, hiyo ni maisha mafupi, ni mifupa mikavu. Mambo yako hayasonge mbele yako, kuna mifupa mikavu. Vitu unavyovifanya havisogei mbele, ni kwa sababu ni mifupa mikavu. Haisimame, ni kwa sababu ni mifupa mikavu. Tangu umeingia kwenye ndoa yako, unaona moto moto, unaona vita, unaona tabu. Yaani mwanamke uko kwenye ndoa haujata kuitwa,
Baby, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanaume hujataka kuambia mume wangu, nimekupikia leo chai. Hebu naomba basi. Nimeweka na iliki na biringanya, eti biringanya. Biringanya ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuiona biringanya kwenye chai? Hivi ndio niko sawa au nini? Ni biringanya au ni nini? Ni iliki. Jamani. Mimi nimetokea huko kwenye mawese ndugu yangu. Mimi najua mawese tu. Haleluya.
haujawahi
Kuyaona hayo. Na yote ni kwa sababu gani? Roho yako ni mfupa mkavu. Maisha yako ni mfupa mikavu. Wala huoni unakotoka, huoni unakoelekea. Umefika mahali unasema la, mbona mimi ninazeeka tu, mbona mimi ninakwisha tu. Umekaa unasema itakuwaje? Nataka nikwambie kwamba
hata waliotangulia walisema unavyonena, hata waliopita walijiuliza kama unavyojiuliza, lakini nami nakutabiria ya kwamba kuanzia sasa na kuanzia leo, kamata imani ya kwamba ndio kwamba wanakucheka, ndio kwamba unasema, ndio kwamba unachekwa, unasimama, unatembea, unavusha.
Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ni mchana na tunahitimisha mbele ya vijana. Vijana mpo? Mpo eh? Leo ni sherehe ya nini? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuambiane ukweli, sawa? Maana ambapo kuna mifupa mikavu tunataka isimame. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana yuko tayari isimame mchana wa leo. Haleluya. Vijana hapo? Mbona mmekaa kimya? Bwana Yesu asifiwe. Najua uongozi na kuna sherehe zingine zinaendelea, lakini nataka nikutie moyo kwamba unaweza ukawa umeokoka lakini ukamzoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka miaka 20, umekuja kwenye Sunday school, lakini ukamzoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ibada ya Jumatano unasema hiyo ni ya watu waliookoka hivi karibuni. Ukisikia ibada ya Ijumaa unasema hiyo nayo ni ya waliookoka juzi. Lakini sisi wakongwe, sisi wazawa, sisi watu tuliookoka miaka 15 iliyopita huwa ni wa Jumapili tu. Wale wa Jumapili, Bwana Yesu asifiwe, hawapo. Mungu akubariki kama wewe ni wa siku zote zilizopangwa katika ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na kwa habari ya mifupa mikavu. Mungu hajawahi kuzoeleka. Mungu ni yule jana, leo na hata milele.
Tuna safari ya kwenda mbinguni, lakini Biblia inasema wazi ya kwamba watakaofika mbinguni ni wale wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ngumi ya kumdunda mama nyumbani, sio ngumi za kuwadunda marafiki zako, sio nguvu za kubugia bugia, ni nguvu za kusimama na maombi.
Ni nguvu za kusimama na watakatifu. Maana Biblia inasema ndege wafananao wanaruka pamoja. Nataka nikwambia kwamba ni siku ya vijana, tunaianza safari. Hatutakuwa mifupa tena, tutakuwa watu tulio imara, tutakuwa watu tuliosimama. Sema amina kama unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na kanisa kwa habari ya mifupa mikavu, na mchana wa leo Bwana ameleta ujumbe unaosema kwa habari ya mifupa mikavu. Nataka nikwambie ya kwamba mifupa mikavu yamkini unatazama sura ya mifupa, yamkini unatazama sura ya mifupa ya nyama. Nazungumza kwa habari ya kufungiwa mahali. Kuna mtu mwingine sasa hivi umefungiwa mahali, kuna mtu mwingine sasa hivi umekamatwa mahali.
Kuna gereza ukiliangalia hauna mlango wa kutoka. Kuna gereza sasa unachungulia hauna mahali pa kupita, lakini kwa sababu yuko Mungu mchana wa leo anakwenda kuyafungua magereza, anakwenda kukuletea watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie mchana wa leo unafunguliwa, mchana wa leo unaachiliwa, mchana wa leo unakombolewa, mchana wa leo unatembea.
Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninakupenda kwa sababu nataka wote twende mbinguni. Haleluya. Nataka wote twende wapi? Lakini kabla hatujaanza safari ya kwenda mbinguni au tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni, tunatakiwa tusimame na huyu atakayetupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunataka tusimame na atakayetupeleka wapi? Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninakwenda kwa Baba, na huko nitakapokwenda nanyi mtakuwepo.
Ninakwenda kuandalia makao, nitakapoketi mimi na nyinyi mtaketi. Anayeamini anyoshe mkono ya kwamba Yesu amekwenda kuiandaa makao yako.
Lakini wakati unaishi duniani, kuna watu wanakuzunguka, kuna watu wanakutesa, kuna watu wanakunyanyasa, kuna watu wamekufunga. Hawa watu ni shetani na vibaraka wake na majini wake na wachawi wake na hata wale wa karibu yako wamekurudisha nyuma, wamefunga mama yako, hautembee. Mbele yako naona mifupa, mbele yako ni mifupa mikavu, mbele yako ni giza, mbele yako huoni mwanga, kwa sababu wale walio
Kuzunguka wale unawajua, wale ni mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Wa Dar es Salaam wanasema shoga zako. Haleluya. Wanasema nini? Ehe, yani rafiki yako uliyekamatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoe mfano mmoja. Mimi nikiwa na urafiki na askofu nitajifunza mambo ya nani? Nikiwa rafiki na wale wazee nitajifunza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hezekieli akawa rafiki wa Mungu, akawa karibu na Mungu, akasimama na Mungu.
Wakati amekaa akisimama na Mungu, Mungu anamwambia sikiliza mwanangu, hatua ya kwanza tumetoka kwenye mifupa mikavu, hatua ya pili tumefika, wamesimama. Hatua ya tatu ninakwambia wapeleke kwenye nchi ile ya Israeli. Hawa ni watu wangu wa Israeli, na ukifika pale nenda kawaambie walioko kwenye makaburi, nitaingia kwenye makaburi, nitawainua. Waliofukiwa nitawainua, waliozamishwa nitawainua, waliochoka nitawainua, waliofungwa nitawainua. Waambie watu wote na wajue ya kwamba mimi ni Bwana niliyewachagua. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Anamwambia Ezekieli kwa sababu alikaa akamsikiliza Mungu, alikaa akatulia kwa Mungu, alikaa akamngoja Bwana, na Bwana akaanza kumpa habari zake namna ya kuwaokoa watu. Kuna watu mko hapa lakini mna huduma na vipawa vya ajabu, hamjijui. Bwana Yesu asifiwe.
Namna mlivyo,
Mkijiangalia mnajiona ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
lakini Bwana amekuleta mahali hapa. Lengo la kukuleta hapa ni kwenda nje ukawaambia watu waliofungwa, ukawaambia watu mifupa mikavu kwa habari za Yesu. Ezekieli akatoka akampeleka kwenye uwanda, na uwanda umejaa mifupa mikavu. Nataka nikwambie, ukisogea mbele utakutana na mbaa waliokaa ni mifupa mikavu. Ukisogea pembeni utakutana na mbaa waliokaa ni mifupa mikavu. Walio na uzima mmekaa mahali hapa, walio na neema mmekaa mahali hapa. Hebu amka kuanzia leo, nasema simama, nasema simama. Kaiambia mifupa mikavu ya kwamba ni mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, lisikieni habari za Bwana, lisikieni mapenzi ya Bwana, acheni dhambi.
Mfuateni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumza na mtu mmoja ya kwamba umekaa hapa, wewe ni Ezekieli, unajua unaishi unayoishi, unakaa na mifupa mikavu, unaiona usiku na mchana, umepanga katika nyumba moja na mifupa mikavu. Nazungumzia mifupa mikavu kwenye uwanda, mahali unapokaa, kwenye mazingira unayoishi, hawakujui kama umeokoka, haueleweki ni wa namna gani,
Wa baridi upande moja, wa moto upande moja.
Nazungumza na mtu aliyeokoka.
Haleluya, watu wa Mungu.
Nazungumza na mtu mmoja
Mchana wa leo ya kwamba Hezekieli alianza kuamuliwa na Bwana,
akamwambia tabiri juu ya mifupa hii.
Nami nakwambia mchana wa leo,
Na kutabiria mchana wa leo, utatoka ulipofungwa, utatoka ulipowekwa, lakini na wewe mahali unapoishi wakujue. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nasema wakikujua wewe kwamba umeokoka, kanisa hili tutalisogeza kule. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaenda wapi? Linasogea kule, kwa sababu tayari wamekujua.
Biblia inasema Ezekieli akaona jeshi kubwa, walioamka walikuwa ni wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Walioamka kwenye uwanda walikuwa mifupa tena mikavu, lakini Ezekieli akanena akamwambia, enyi mifupa, lisikieni neno la Bwana.
Mifupa iliamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Hatuko hapa kwa sababu nimezungumza, hatuko hapa kwa sababu ya elimu, hatuko hapa kwa sababu tunajua kuvaa tai, hatuko. Hii yote ni neema ya Mungu. Unajua wewe kama mimi nilikuwa umeachika kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu hilo? Nilikuwa nikipata neema moja ya kunywa na maji. Nilipata neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anashtuka. Haleluya. Unakiona na kiatu kamepigwa kitu kamependeza hivi. Acha Bwana, mwache Yesu aitwe Yesu.
Aliniokoa mahali ambapo wengi walisema la, aliye ni wanafunzi naye yuko namna gani?
Lakini na mimi nilikuwa ni mfupa mkavu, lakini Bwana akamwinua mtu mmoja
Akaja akanipasha habari ya kwamba mfupa mkavu.
amka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kama ukiamka mchana wa leo, kanisa tutasogeza. Sema amina kama unanielewa. Kanisa litafanyaje? Litaamka jeshi kubwa, na makao yao tutakuwa pamoja na sisi. Ezekiel anaambiwa makao yao hawa hawatakuwa watu wa bondeni tena, hawatakuwa watu wa kwenye bwawa tena, watakuwa ni watu wangu wapeleke Israeli. Utakapokwenda kuwachukua kule, waambie kuna mahali kanisani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Neno la Bwana lina nguvu, na yeyote aliyesikia liko tumaini mchana wa leo. Kuna mambo ulikuwa huyawezi peke yako, lakini leo Bwana anakwenda kukutendea. Leo Bwana anakwenda kukuinua. Leo Bwana anakwenda kukufungua. Leo Bwana anakwenda kukufungua. Ulikuwa mfupa mkavu, ulikuwa hauna nguvu tena, ulikuwa hauna tumaini, lakini leo Bwana anakwenda kukufungua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu na kutangazia ya kwamba kwa neno la Bwana unakwenda kufunguliwa, unakwenda kuwekwa huru, unakwenda kuachiliwa, vitu vyako vinakwenda kufunguliwa, vitu vyako vinakwenda kuachiliwa, kazi yako inakwenda kuachiliwa. Wakati mwingine hatujui tu, tumebaki tukilalamika ya kwamba watumishi wa Mungu mbona ni maskini, watumishi wa Mungu mbona hatusomi, watumishi wa Mungu mbona vitu vyetu vinaibiwa. Ni kwa sababu hatujui namna gani tunakwenda kumwambia Bwana, namna gani tunamuelekea Bwana. Kumbe kuna mifupa mikavu inatenda kazi katika maisha yetu. Mchana wa leo Bwana anakwenda kuachilia huru. Sema amina kama unanielewa. Mchana wa leo Bwana anakwenda kuachilia huru. Mchana wa leo anakwenda kufunguliwa.
Sema amen.
Natamani kuendelea, lakini naomba nikwambie kwamba haleluya,
Na lazima ijulikane, ama sisi ama wao, ama wao ama sisi. Tunatangaza watapigwa, wataondoka, watang'olewa, watakanyagwa, watapigwa. Natangaza mchana leo kwamba aliyekufunga sasa anatapika, aliyekuondoa leo anakurejesha. Unaamuka kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Sema amen.
Simama hapo ulipo.
Unajua namna unavyoishi, unajifahamu namna ulivyo. Leo Bwana anakwenda kuondoa mifupa mikavu. Bible place. Leo Bwana kuna kitu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Leo Bwana kuna mahali kukuamsha.
Anakwenda ulikamatwa na nguvu usiyojua, unang'ang'aniwa miaka na miaka, uliwekwa kwenye maagano. Leo ninaita upepo wa Bwana ukakusanya, ukakusanya, ukakamata, ukasagesage kila yaliyokufunga. Nasema kila aliyetuma nguvu za kukufunga leo anakuachia. Kila aliyetuma nguvu za kuharibu mambo yako leo anaachia.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina,
Heri ni jina,